Lakini katika msiba umealikwa hujaalikwa, msiba hauhitaji shekhe upewe kadi ijulikane. Kwa hiyo D Voice ile aliyoitoa tunaweza kusema ni bid'atul hasana, ni bid'a nzuri. Umeelewa uzuri eh? Kwamba ni kitu kizuri kinachopendwa. Wapo wanasema kwamba haifai. Haifai vipi? Basi unafaa wewe. D Voice kule kuleta la ilaha illa ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na mimi nilikuwepo, nami nilitikia, na watoto walitikia. Ile ilituondoshea nafasi ya kuweza kupiga nistoli mazikoni.
Yes, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Sharif Firdaus, au sio bwana, na lengo kubwa ni kuhusu kutatua yale minong'ono ambayo watu wamekuwa wakijaji sana baada tu ya msanii D Voice siku ya mazishi ya kumzika mama yetu kipenzi, mama wa Meja Kunta, msanii huyu wa mziki. D Voice alipewa wasaa wa kuzungumza wakati wa maziko wa mama yetu. Sasa watu wakawa wanajaji sana, amezungumza maneno gani? Ni maneno ambayo huwa yanatamkwa siku ya Idi. Sasa leo tupo na Sheikh ambaye alikuwepo naye siku hiyo, anazungumziaje kuhusiana na hiki? Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Sawa. Ulikuwepo kwenye msiba, kwenye mazishi ya mama yetu kipenzi ya msanii wa mziki wa Bongo Flava Meja Kunta. Siku hiyo yes, ulikuwepo. Kitu gani ambacho kilichokufanya ukaenda kwanza?
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzikitaji swala nyingi sana sana zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nina matumaini yangu nyote ni bukheri wa afya wale mnaomtizama, na wale waliotatazika na maradhi, ni jukumu langu mimi kuwaombea watu wote wale waliotatazika na maradhi, basi Mwenyezi Mungu akawape shifaa, akawaponye, akawaondoshee yale matatizo waliofukuzwa kazi wakarejeshwe kazini, kwani hiyo ni furaha yangu kuona wale waliokuwa na dhiki wakitoka katika dhiki. Hivi karibuni tumepatwa na simanzi kubwa sana. Ilikuwa niko nje ya Dar es Salaam, nikapewa habari kwamba Sharif alinipigia moja ya watu wake karibu, Meja Kunta, yule msanii. Kwanza yule mimi ni rafiki yangu sana, Meja Kunta ni rafiki yangu na ni swaiba wangu. Nikapata habari kwamba amefiwa na mama yake mzazi. Ni katika watu ambao nilihudhuria msiba ule, nami nilikuwa ni miongoni wa masheikh au wa watu wa karibu ambao wameweza kwenda kumstiri. Na kwanza nimeenda pale, nina haki ya kwenda pale msibani. Alhamdulillah, kwenda kumsindikiza mama yetu, sababu hivi ndivyo vikazi ambavyo kuna pahala ambapo huruhusiwi kwenda kama hujaalikwa, katika harusi, katika shughuli mbalimbali. Lakini katika msiba umealikwa hujaalikwa, msiba hauhitaji shekhe upewe kadi ijulikane. Kwa kama kwamba yani hujapewa kadi uende. Mtume sallama ametuambia si Uislamu, fact inasema kwamba usende pala kama hujaalikwa. Msiba huwezi kualikwa, wewe utakuwa uko na matatizo. Kwa hiyo haifai kwamba mimi nikea mpaka nipewe mwaliko, fulani hajanipigia simu niende. Hapana, ujue kwanza mtu shekhe ukifa kidogo akili inapagawa, yani unakuwa uko active, unakuwa haupo katika usawa. Kwa hiyo huwezi ukawapigia simu watu wote, ila wewe umepata habari mtu fulani kafa, unaenda. Hiyo inakuwa ni katika ubinadamu na ni katika akhlaki na tabia alizotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nishukuru msiba ulienda vizuri, tulimsindikiza mama yetu, na ni katika misiba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema misiba mitatu inauma. Msiba wa kwanza, msiba wa kumpoteza mama. Mama ndiyo pepo yako, mama ndiyo pepo. Akaondoka mama, ni katika msiba mkubwa. Lakini msiba wa pili wa kumpoteza mke wako Sheikh, mke ukampoteza mke. Msiba wa tatu kumpoteza mtu ambao ulikuwa ukimpenda sana, ima mtoto au rafiki yako akaondoka, ni katika simanzi. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kumpa tena pole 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 sana Meja Kunta. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kwanza ieleweke na ijulikane kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatusemeza na kutuambia kwamba yametosha mauti kuwa ni mawaidha. Yani kufa Bwana Maksi huu ni mawaidha. Kule kuondokewa kwetu ni mawaidha, kwamba katangulia mama yetu, katangulia ni ndugu yetu, anayefuata ni mimi au wewe, japo mimi bado bado.
Na Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu uliokuwa na manufaa.
Bado kifo kina umri.
Kifo hakina umri, lakini tumuombe tu Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema na atupe ziada katika maisha yetu. Kwa hiyo kifo ni mawaidha yaliyokuwa ni tosha kabisa. Kwa hiyo mtu akiondokewa ni zaidi sana kumnasihi awe na subira, na Mwenyezi Mungu ametoa bishara iliyokuwa njema kusema kwamba wabashiri alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawapa bishara wale walioamini. Wale walioamini watu gani? Wale wanaopatwa na msiba, wanapopatwa habari za msiba, sio wenye kukufuru, bwana nini bwana amekufa, ima ni kwa kurogwa, ima akafanya kadha. La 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 la. Msiba isiwe ni sababu ya kuwafarakanisha watu, bimaana kuwagombanisha, bimaana kuwapa watu nafasi sasa kuanza kujaji nini. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba amewapa bishara iliyokuwa njema wale ambao wanapopatwa na msiba, sio wenye kwenda huko kukufuru, kusema ni kwa nini amekufa ni mayiti. La, ila wanapopata msiba husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wake Allah na kwake tutarejea. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu atusemeza ndani ya Qur'ani al-Karim kwamba kila nafsi itayaonja mauti, yani kila chenye roho kitarudi kwa Allah. Tatizo si kurudi ni kwa Allah, tumejiandaa vipi na safari ya kurejea kwa Allah? Safari ya kurejea kwa Allah brother, inahitaji maandalizi. Kaka yangu, yani safari ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu inahitaji maandalizi.
Inahitaji maandalizi.
Maandalizi tena yaliyokuwa ni makubwa sana, na lengo la Mungu kutuleta hapa tufanze ibada ya sala, tuwe tayari kukatazika na yale makatazo ambayo anayakataza Allah, tujifungamanishe na yale yote ambayo Mungu anayaridhia. Mwanadamu kwanza anapofanya haya ni kwa ajili ya nafsi yake, na Mungu anasema ndani ya Qur'ani al-Karim katika sura An-Naba, anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika mwisho uliokuwa ni mwema utawapata wale ambao wamekaa katika taa ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Ni kweli msiba unapondokewa lazima uumie, unapondokewa sasa ni msiba wa kuondokewa na mama. Na kuondokewa na mama nimekuambia kwamba ni katika msiba mkubwa. Hii sintofahamu iliyokuja kwamba kwa nini pale D Voice, msanii yule anaitwa D Voice, nimefuatia, ameleta neno, ametamka, amesema takbir.
Voice.
Amesema takbirati pale, kazitoa takbira kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwanza ieleweke ni nini maana ya takbira?
Takbira.
Nini maana yake? Unajua maana yake kwanza ni kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Nataka tufahamu maana ya takbira.
Takbira ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, na asiri ya hii takbira itokana pale na Nabii Ibrahim baba yake Ismail alipoweka nadhiri kwamba nikimpata mtoto nitamchinja. Kweli Allah akamjalia akapata mtoto ambaye waweza kumtuma, Allah akamtihani akaenda kumchinja. Kabla hajamchinja Allah akamtelemshia mnyama anaitwa kondoni. Kisa mashuhuri sana. Kwa hiyo ni katika moja ya asiri ya takbira au chimbuko ya takbira kule ilikotoka. Kwa hiyo mimi nilikuwepo pale msibani kuanzia kwenye kuswalia, kutoka nyumbani mpaka hata hivi karibuni nilikwenda kuangalia wafiwa, na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwafariji wale waliofiwa. Nilikuwepo mashallah, tumeswalia maiti, dua nimeongoza pale na nimepata nafasi ya kutoa nasaha pale kablini, tumefanya dua, nilikuwepo, yote niliyashuhudia. Mimi siwezi kushuhudia jambo ambalo halipo katika dini linafanyika na mimi nikaendelea kuwepo pale. Yaani nyie mtoto ya akili, mashekhe wote pale, kulikuwa kuna mashekhe wakubwa, mashekhe mbalimbali walikuwepo pale, siwezi kuwataja wote, kwamba wale mashekhe hawana akili, wewe ndio uliokuwa na akili. Binafsi mimi nimeumia sana baada ya kusikia watu wanasema kwamba alichofanya D Voice pale hakipo. Umesikia? Watu wanasema kwamba kinatakiwa kufanyika siku ya Idi.
Inatakiwa kufanyika siku ya Idi.
Yaani kwamba ile takbira yani pale sio pahala pake, ndio maana anayokusudiwa. Kwanza ngoja nikufahamishe, sisi ni watu wa tarika, na watu wa tarika imekuwa ni desturi yetu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nahu laili wa annahu nahari, usiku pamoja na mchana. Alichofanya pale D Voice, ameondoa kitu inaitwa maongezi ya kidunia katika msiba. Ujue mnapokutana watu wengi pale, sehemu ya watu wengi, lazima zitatoka stori za mbalimbali, stori za mipira, stori za maneno mbalimbali ambayo hayalaiki, hayaendani na msiba. Kwa hiyo D Voice ile aliyoitoa tunaweza kusema ni bid'atul hasana, ni bid'a nzuri. Umeelewa uzuri eh? Kwamba ni kitu kizuri kinachopendwa. Wapo wanasema kwamba haifai. Haifai vipi? Basi unafaa wewe. D Voice kule kuleta la ilaha illa ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na mimi nilikuwepo, nami nilitikia, na watoto walitikia.
Ila ilituondoshea nafasi ya kuweza kupiga ni story mazikoni. Tu alichokifanya mimi nampongeza, na mimi sikujua kwamba D Voice anaweza kuyasema maneno haya.
Watu mlishangazwa sana.
Allah, D Voice nampa hongera sana, na nilimsimamisha clip moja watakupa kijana utatizama. Nilimsimamisha nikampa mkono wa hongera sana. Alifanya jambo kubwa sana na msiba aliupambania. Na si huyo tu, lakini pia nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza wasanii wa Singeli, walikuwa ni wengi kuliko watu wote pale. Na huu ndio umoja. Tupendane katika shida tuwe pamoja, na katika raha tuwe pamoja. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wanadamu. Mwanadamu mwenzako atakapopatwa shida mkimbilie, pasi na kujali umaarufu wako kwamba mimi maarufu niende kule, niende Yombo kule, niende ndani ndani kule, niende sijui wapi, niende makabrini, itakuwaje? Uonekane katika misiba, uonekane katika huduma za kijamii, uonekane. Lakini wewe katika misiba uonekane, ufikiri watu watakufikiria vipi?
Lazima wasema huyu jamaa vipi?
Watakuhisia vibaya, watakuhisi vibaya. Kwa hiyo wasanii walikuwepo wengi, mimi nawapongeza. Wakina Dulla Makabila walikuwepo. Na watamani kuwataja wote majina waliokuwepo kwa sababu niliwaona. Lakini nikisema niwataje muda huu itakuwa ni Albadiri sasa. Albadiri inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo sihitaji kuwataja wote, ila niwape hongera sana na niwashukuru watu ambao tumeungana kuweza kwenda kumsindikiza mama yake Meja Kunta. Lakini pia siri nakuibia hiyo, mama yake Meja Kunta mimi alikuwa anafanya dua kwangu. Rafiki yangu sana, nimemfanyia sana dua.
Mama yake.
Hata ili Meja Kunta sidhani kama nalifahamu, ila nakwambia wewe. Nilikuwa nikimfanyia pale dua. Kwa msiba ulikuwa unanihusu kwa namna moja au namna nyingine. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Mpaka nambari yake ya simu ninayo kwenye simu, sijaifuta. Sijaifuta.
Shafariki sasa.
Kashafariki ndio hivyo, mtu unayempenda italazimika tu uifute. Sababu humpati tena. Yeah.
Sawa. Watu wengi labda walikuwa wanajiuliza inakuwaje kwaje wamempa D Voice awe ni kiongozi wakati wa mazishi, wakati kuna mashehe wengine walikuwepo pale.
Yale D Voice ya kuwa kiongozi, yale maneno tulisema watu wote, D Voice ya kuongoza msiba ati.
Watu walikuwa wanamwona D Voice,
D Voice aliingia kabrini, waulize D Voice aliingia, hakuingia. Na D Voice yule hata angeingizwa kabrini, dini angeingia, kwani yeye ni Muislamu? Angeingia. Na D Voice dini waijua, mashallah. Sikuamini D Voice ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Hongera sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Anapiga pote, miguu yote inafanya kazi, kule inapiga inafanya kazi na huku inafanya kazi kama alivyokuwa Aziz Ki.
huenda imewashangaza sana watu kwamba huyu muziki msanii huyu na
Imewashangaza watu waliokuwa na roho mbaya, lazima waumie. Watu wasiopenda maendeleo lazima waumie. Kwani msanii ni nani? Mziki ni kama kitega uchumi, habari za mipira ni kama kitega uchumi. Na vitega uchumi vyako, vitega uchumi vyetu isiwe ni sababu ya sisi kushindwa kujua kwamba yupo Mungu, isiwe ni sababu ya kujua kwamba kuna maisha, there is another life after this life, kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Wa mal hayata dunia illa mataul ghurur, hayakuwa ni maisha ya dunia ila haya maisha ya dunia yamekuwa ni maisha ya starehe ya muda mchache. Life is too short brother. Maisha ya duniani ni mafupi sana. Yeah.
Okay. Sawa, neno lako moja kwa wasanii ambao hawapendi kwenda misiba ya wenzao, ya wasanii wenzao, kama ambavyo umeona kwamba kuna wasanii wengine uliwaona, lakini kuna wengine hawakufika kabisa, unawaambia kitu gani wafanye?
Hawakuonekana. Kwanza hongera sana kwa kuniuliza swali zuri sana. Du, umeupiga mwingi. Si kwa wasanii tu. Jamani, usipokuwa na desturi watu ujue kwamba mfiwa anapofiwa anapata furaha sana kukuona wewe rafiki yake huko msibani. Unalijua hilo? Yaani mfiwa yule aliyofiwa, hata kama mimi nimefiwa nimekuona Maxi uko hapo na Ferdau, nani uko Ferdausi mko pale, nani uko pale. Mimi nafurahi sana Maxi kumuona. Yaani anapata faraja kwanza yule mfiwa kumuona umemkimbilia, umekuja kumhifadhi imma mama yake au baba yake, anafurahi sana, anafurahi sana mfiwa. Kwa hiyo nyie msiokuwa na desturi ya kwenda kuzika watu, wallahi mnakosea. Yaani kifo ni cha kila mtu. Ujue kuna matatizo ambayo huwezi kuyaepuka. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviepuka kama kifo, maradhi. Yeah, walioumwa si kana kwamba wamependa, waliokuwa Muhimbili wanatamani wawe pale, hapana. Waliokuwa mahospitalini hawatamani kuwa pale. Sasa wewe ukiwa na desturi ya kuja kuwatizama, basi yalla. Na mimi ukiwa na desturi ya kunikimbilia, utakapopata shida na mimi nitakukimbilia. Yeah, kuna shida ya kuwakataa watu na sisi tutaukataa. Yeah. Kwa hiyo ambao hampendi kwenda ni kuzika, mnakosea sana, hususan wasanii. Meja Kunta anajitoa sana kwa wasanii wenzake, amewasaidia wasanii wengi, anajishusha, anashirikiana nao vizuri. Hakuna mtu aliyokamilika, but inapofika masuala kama haya, hebu tuvunje ratiba zetu, tuvunje ubize. Unajua tuko bize, Kama katika watu ambao wako busy, mimi niko busy Max. Hata ukija hapa unaona watu hapa ofisini kwangu ulipoingia, watu ni wengi, watu ni wengi, lakini kuna vitu ambavyo lazima uache ubize ukafanye kitu. Mtu mfiwa anafurahi sana kuona mtu ndugu yake, rafiki yake, hata kama anakuona kuja tu pale kuna mpa faraja, hususan msiba wa mama huu ni msiba mkubwa sana ya. Kwa hiyo maneno yangu, neno langu niseme kwamba tujiandae na safari ya kurejea kwa Allah, tujitengenezee mazingira yaliyokuwa ni mazuri ya mimi na wewe, kwamba tutakapokutana na Mungu, je, Mungu ameturidhia? Pepo inatafutwa na moto unatafutwa. Yani pepo inatafutwa kuachana na mabaya anayoyakataza Mungu. Usifikiri kwamba pepo itakuwa ni pepo ya kuchaguana unayemtaka na usiyemtaka, kama pepo ya Dulla Makabila ile, mwanangu pita huku. Yani Dulla Makabila ushaona yani kwamba Dulla Makabila anawapa watu pepo.
Unaipenda sana kuisema
Yani pepo iwe kama pepo ya Dulla Makabila. Wao ulisikia swali na swali ukazima mziki, pita huku. Sijui ulimsaidia pita. Pepo ya Mungu anahitaji Mungu, unapita unapitaje? Riziki yako aliyokupa umeitumiaje? Nguvu alizokupa umeitumiaje? Ujana wako Mungu aliyokupa, uzee wako umeutumiaje? Haya ni katika maswali mtu ataulizwa. Yani hata ujana pia Mungu atakujaji kuhusu ujana wako.
kwamba ulikuwa kiongozi umeutumiaje,
Uongozi wako umeutumiaje? Kuna viongozi wao hawana swala, wako maofisini. Kuna watu Mungu amewapa nafasi, zile nafasi zao imekuwa ni sababu ya kuwakandamiza watu. Unawakandamiza watu, unawasingizia watu, unawanyanyasa watu kwa cheo tu, kwa nafasi Mungu aliyokupa. Na wewe one day yes. Leo imekuwa desturi, kimwona mtu ana gari zuri unasema one day yes, nitafanyaje? Nitalipata. Mtu ana nyumba nzuri unasema one day yes, nitafanyaje? Nitaipata. Hapo sio mahala pake. Hii one day yes, utakapoona maiti inapita, maiti inapita, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ile inapita maiti pale, ndo kusema one day yes. Umeona ile gari ya wagonjwa inaitwa nini? Ambulance inapita, sema one day yes, kwa sababu haya ni mambo anytime yatakufikia. Unafanya ubaya unaofanya, ipo siku endelea kuwafanya watu, unawadhalilisha watu, unawafunga watu, unawasema watu mabaya, unawanenea watu maneno mabaya, ipo siku na wewe utakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niyafunge maneno yangu kusema kwamba D Voice alichokifanya hajakosea. Hususani sisi kama watu wa twarika, shekhe, tunakohoa mpaka makablini. Hiyo sikafanya takbira tu. Sisi watu wa twarika tunakohoa, watu wa zikiri sisi. Allahu Allahu la ilaha illa Allah. Yani ni adhkari zinafanya mkiumia waumie. Hata wakitaka ushahidi, mbona hadithi zipo. Sisi hatutaki kujionyesha kwamba tunajua shekhe. Haya nayokuambia, hatutaki kujionyesha kwamba sisi tunajua vitabu.
kama alivyofunga midomo D Voice.
Ya, tunajua vitabu. Hawa wanaokataa, mmoja wa wanachuoni wao anaitwa Ibn Taymiyyah amelisema hili kwamba linafaa, na si huyo tu, wanachuoni tele, wanazuoni kibao wa masalafi wa maanswali, na wanaoyapinga D Voice alichokifanya ni maanswali, na wajua wale masalafi maanswali wale ndio wanalikataa hilo, lakini wengine sisi tunalidhia, linakubalika hili, hajakosea inshallah.